Ikiwa ni tarehe 26 mwezi wa pili, tukimaliza maliza mwezi wetu hivyo, na kama unavyojua huu ni mwezi mfupi. Tupo katika maeneo ya Africana na leo ni mwisho wa mwezi kama kawaida ilivyo ya utaratibu wa Mheshimiwa Diwani Anna Lukindo kufanya usafi na kuwahimiza wananchi ambao wako katika mazingira hayo kufanya usafi. Kwa leo tumekuja kuzungumza pia na wawili watatu kuhusiana na swala zima la kufanya usafi, lakini pia kuzungumza na kiongozi naye kuona ni jinsi gani anahimiza wananchi wake kuweza kufanya usafi na faida ni zipi za kufanya usafi katika mazingira unayoishi, katika mazingira ambayo unafanya kazi. By the way, mimi naitwa Jay Waladha, nyuma ya kamera Indostan. Kwa hiyo karibu sana uone utaratibu mzima wa kufanya usafi katika maeneo haya ya Africana, kituo cha daladala, lakini pia kituo cha bodaboda wakiwemo bajaji na vitu kama hivyo. Karibu sana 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 sana, popote pale ulipo, hakikisha una like na subscribe. Hii ni Jambo Tanzania Media. Safi.
Shwari si?
Naona usafi leo safi.
Bwana, kama kawaida usafi umeenda vizuri.
Usafi umeenda vizuri. Sawa sawa. Changamoto ambayo imepatikana siku ya leo ni nini?
Changamoto ya leo hamna changamoto yoyote. Sema tu wafanya biashara ndio wanaokuwa wanachafua sana mazingira.
Unaitwa nani?
Naitwa Swedi Saidi Rashidi.
Haina shida.
Naitwa Swedi Saidi Rashidi Lukanga.
Ndio. Shukrani sana.
Pia napenda kuwapongeza Jambo TV kwa kushiriki kwao katika swala zima la usafi. Tuomba tu muendelee hivyo hivyo. Sisi tu pamoja na nyinyi. Asante sana.
Shukrani sana kiongozi.
Nashukuru sana. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo. Lakini huu ni utaratibu ambao wa Chama cha Mapinduzi kwa kupitia wakati rais aliyetangulia mbele ya haki Mheshimiwa Magufuli alianzisha utaratibu wa usafi wa miji mikuu kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi. Kwa hiyo kwa utaratibu mzuri Mheshimiwa diwani wa kata Mbezi Juu ametoa utaratibu huo kwamba kila mwisho wa mwezi wa Jumamosi moja lazima tufanye usafi. Na usafi ni mzuri, usafi una umuhimu wake kwa sababu kutunza mazingira kwanza yanakutunza, tunza mazingira ili yakutunze. Kwa hiyo hiyo ndio slogan nafikiri Mheshimiwa diwani Anna Lukindo tumeona tumsupport. Yeah, well, kweli vijana wa hapa wametoa support kwa sababu usafi inaelekea mpaka mtu aweze kuambiwa kwamba unapaswa ufanye nini. Kwa hiyo tulipokuja kuwaelimisha walisikia na walijoin na sisi, tukaendelea kufanya usafi nafikiri mpaka kama mazingira unavyoyaona na vijana unavyoona wanaendelea kushiriki na sisi. Kwa hiyo tunawapongeza na tunaendelea kuwahisi kwamba kadri wanavyofanya shughuli zao basi waendelee kuzingatia usafi wa mazingira.
Sawa, unaitwa nani?
Naitwa Zainabu Mbonde.
Sawa sawa. Leo tuko katika usafi, tumefanya usafi, mambo ya mazingira yamependeza. Shughuli naona imeenda vizuri na viongozi tofauti tofauti. Kuna faida gani ya mtu kufanya usafi katika mazingira yake ya kazi, mazingira anayoishi, mazingira anayolala? Kuna umuhimu gani wa mtu kufanya usafi?
Kwanza kabisa, yani sheria pia inatuambia yani ya kibinadamu kwamba binadamu lazima uishi katika mazingira masafi. Hauwezi kukaa katika mazingira ambayo sio masafi. Afya na kila kitu inahitaji usafi. Kwa hiyo tunaanzia kwanza usafi nyumbani, vitandani mwetu, tunapolala, tunapokula na pia tunatoka nje kwa muonekano wetu na mazingira yetu. Kwa kweli usafi ni jambo la msingi sana. Ehe, yani tunapoishi, tunapokula, kila kitu jitahidi kuweka kwenye mfuko, chupa jitahidi kuichukua na kuweka katika sehemu salama, sio unakula unatupa na kila kitu. Kwa hiyo hata mazoezi haya kwanza yanatupa morali ya kupata afya. Unapofanya usafi unapata mazoezi. Yaani unaposhika ufagio unafagia, mara umezoa, mara umefanya hivi, ile ni zoezi. Kwa hiyo mimi nafikiri kwa afya pia nayo inatusaidia sana. Pia ni katika nani kumpa tano na kumshika mkono mama. Mama anasema kila mwisho wa mwezi tufanye usafi. Kwa hiyo tunapambana na mama. Alipo mama na sisi tupo.
Alipo mama na sisi tupo. Huku pia tuko na dada yetu Mheshimiwa Anna Lukindo, ni diwani. Yeah. Chochote cha kumwambia labda kwa kama atatizama hii na yeye, chochote cha kumwambia katika kushirikiana na nyinyi, kushirikiana na wananchi katika usafi.
Mimi ninachopenda kumwambia Mheshimiwa Diwani, kwanza nampongeza sana kwa hili swala. La pili, naomba mwisho wa mwezi ujao naamini kabisa mwamko utakuwa mkubwa zaidi. Yaani watu wapate taarifa kwa zaidi, yani tuwepo wengi kwa pamoja yani. Yaani watu taarifa kama ikiwezekana matangazo yapite ili tuweze kutoka kwa wingi sana. Pia Anna nampa tano kwa sababu ni mwanamke ambaye anajitambua, anajiweza na anaweza katika uongozi wake. Unajua wanawake bwana, sisi tunaweza. Wanawake tumewezeshwa na tumeweza. 50-50 yani inafanya kazi bila shida. Kwa hiyo nampa tano Anna Lukindo kwa hili. Kwa kweli ameweza.
Ya, tupo na mheshimiwa mwenyekiti wa serikali za mitaa. Heshima yako.
Salama bwana.
Kwema.
Ni kwema kabisa.
Pole na usafi, pole na shughuli za leo asubuhi.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Huu utaratibu wa mwisho wa mwezi kwako unaochukuliaje?
Huu utaratibu wa mwisho wa mwezi kwangu nauchukulia vema, kwa sababu kwanza jiji letu linakuwa safi, lakini pia mimi naona ni kama vile ni sehemu ya mazoezi pia kufanya usafi, tunaweka mwili unakuwa vizuri, yeah, na jiji letu linakuwa safi.
Labda kwa vijana ambao walikuwa mazingira haya ya Africana, walipopata hii taarifa wametoa ushirikiano au kuna vijana haukuwaona kwenye macho yako ambao unawaongoza?
Kimsingi naona kama mwitikio ni mkubwa, wametoa ushirikiano vizuri, yeah, tunawashukuru pia na uongozi wao.
Sawa, usafi una maana gani?
Usafi una maana nyingi. Usafi kwanza ni maisha ya mtu. Usafi ni maisha. Yani unaposemea usafi ni maana pana sana. Yani bila usafi kwanza afya, tuweze kuwa na afya nzuri. Kwa maana hiyo, yani usafi ni maisha ya binadamu. Mimi naitwa Maki Moro, mwenyekiti wa serikali ya mtaa, mtaa wa Jogoo, kata Mbezi Juu, wilaya ya Kinondoni.
Shukrani sana, majukumu mema.
Asante sana.
Naona mko kileleni mnafanya mazoezi.
Tunasikia baridi sana wanayanga, wananchi.
Sasa lakini wanasema kidogo tu kwamba nyie mko huku, wengine wako kule, kuna utofauti.
Kweli kuna utofauti na tunawapa heshima yao kwa sababu wanawakilisha bendera ya Tanzania. Tunawaombea kila laheri mnapo kesho nadhani saa 4, na wakati sisi tutakuwa tunatekeleza shughuli zetu kule uwanja wa Mkapa pale na Kagera. Tunaamini tutapata point 3, tutazidi kusikia baridi sana.
Ubingwa unanukia.
Kari ubingwa huko, yani ubingwa upo kabisa.
Turudi katika mazingira yetu. Leo ilikuwa ni siku ya usafi na imekuwa ni kawaida yako kama kawaida yenu viongozi wa maeneo haya kila mwisho wa mwezi kuwahimiza wananchi kufanya usafi, kuwahimiza wananchi pia kujumuika kwa pamoja kufanya ule usafi wa pamoja na vitu kama hivyo. Wakati wa kuwapa taarifa wananchi, changamoto zinakuwa ni nini kutoa ushirikiano kuelekea katika kufanya usafi?
Asante ndugu mtangazaji. Unajua tatizo watu wa Dar es Salaam kila mtu ana shughuli nyingi sana hasa siku za weekend. Lakini tunajitahidi taratibu taratibu kuwaelimisha, angalau sasa hivi wanaelewa hata manyumbani kwao huko wanafanya usafi katika maeneo yao.
Labda kuna baadhi ya watu wanaweza wakawa hawajui maana ya usafi ni nini na ni kwa nini watu tunafanya usafi katika mazingira yetu. Kama kiongozi, wito wako ni nini katika kuhakikisha mtu anautambua usafi?
Mimi kwanza naomba tu wananchi tunaoongoza na washauri waheshimu mamlaka yaliyoko duniani, kwa sababu hata vitabu vimeandikwa. Kwa hiyo hata mimi wito wangu nawaomba wajitokeze, kwa sababu usafi unaanzia kwako mwenyewe, afu baadaye unafuata mitaani, kwa sababu sisi viongozi hatuwezi kuwahimiza kila siku swala la usafi. Kwa hiyo tutaendelea tu kila siku kuwahimiza hadi wataelewa, kwa sababu hata wanakwambia hata Roma haikujengwa kwa siku moja.
Sasa hivi uongozi ulioko maeneo haya, Mheshimiwa diwani ni mwanamke, lakini pia ukiangalia Mheshimiwa Rais ni mwanamke. Kuna utofauti gani ambao kama mwanaume umeuona wanawake wakiwa wameshikilia madaraka?
Unajua wanakwambia siku zote mwanamke hata katika vitabu vya dini kwamba wao kwanza ndio walioenda hata kutambua kwamba Bwana Mwokozi wetu amefufuka. Walitangulia wanawake. Na wanawake siku zote hata katika shughuli zote huwa wanakuwa mbele sana katika kujitoa. Kwa hiyo mimi naona sioni tofauti tena. Mimi nawaombea tu Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Diwani na wakina mama wajitahidi, sisi tuko bega kwa bega, tuna wakubali katika uongozi wao.
Shukrani sana kiongozi.
Asante sana.
Naitwa kiongozi nani?
Mimi naitwa Oswald Mwasuka, mwenyekiti wa CCM tawi la Ndumbwi, kata Mbezi Juu.
Tuendelee kufanya mazoezi, baridi kubwa sana.
Asante, asante.
Shukrani sana. Mheshimiwa, sasa mama la mama, kiongozi, kwema?
Kwema.
Pole na majukumu.
Asante sana.
Sawa, bila shaka tunaongea na Mheshimiwa Anna Lukindo. Kama nitakuwa nimekosea utani correct. Leo ni mwisho wa mwezi, imekuwa ni taratibu wako kuwahimiza wananchi kufanya usafi mwisho wa mwezi, lakini pia umekuwa ukiwahimiza katika mambo mengine tofauti tofauti. Mwisho wa mwezi huu, changamoto uliyoipata katika watu wa Africana kujitokeza kufanya usafi ikoje?
Kwanza napenda nitoe fursa hii kuwashukuru Jambo Media kwa kushiriki nami kwenye zoezi hili la usafi ambalo huwa tunalifanya kila mwisho wa mwezi, na nyinyi mmekuwa wadau wakubwa ambao mmekuwa mkitusapoti katika hili.
Na katika utendaji kazi wenu mnatusaidia kuhamasisha zaidi, kwa sababu hata mara ya mwisho tulivyofanya usafi, nadhani idadi hata wewe mwenyewe ulishuhudia kwamba haikuwa kubwa kama sasa hivi. Kwa maana kuwepo wenu umetusaidia sana kuwa motivate watu ili wajitokeze kwa wingi kuja kufanya usafi. Kwa hili nawashukuru sana. Lakini niseme tu zoezi la kufanya usafi kwenye kata yangu ni zoezi endelevu na huwa tunafanya usafi mara kwa mara. Lakini zoezi la mwisho wa mwezi tunalisisitiza kwa sababu mkuu wa mkoa Amos Makalla yeye alizungumza kwamba hili zoezi la kila mwisho wa mwezi watu wafanye usafi kwenye maeneo yao, na sisi tukasema lazima kila mwisho wa mwezi tutii, maana akishasema mkubwa sisi wa chini ni kufuata tu na kutekeleza. Kwa hiyo sisi tunatekeleza agizo lake kwa umaridadi mkubwa sana na tunafanya kazi vizuri sana. Kama mwenyewe unaona maeneo sasa tulivyotoka kufanya usafi sasa hivi palivyo pazuri, panavyopendeza. Lakini tunawahamasisha pia wananchi wetu wafanye usafi kwenye mazingira yao. Ukiangalia sasa hivi tunaenda katika kipindi cha mvua, magonjwa ya milipuko. Tusipofanya usafi tutajitengenezea wenyewe matatizo. Tutapata magonjwa ambayo pengine tukifanya usafi yasingekuwepo kabisa. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa ushiriki wenu. Tunasema kwamba hizo nguvu ambazo mnazitumia kutusaidia sisi ili tuweze kufikisha ujumbe kwa watu waweze kufanya usafi, basi muwe na moyo huo huo endelevu, na sisi tuko pamoja na nyinyi, tutawasupport pia. Asante sana kwa kuwa tumefanya kazi na nyinyi kwa pamoja. Basi pia nifikishe pongezi zangu kwa mkurugenzi wenu Ruge. Asante sana kwa sababu tunajua yeye na yeye ni supporter mkubwa kwenye hili. Asante sana. Lakini pia nipende kushukuru uongozi mzima wa Kemen Cotex, lakini na Cotex na Kerai kwa sababu wamekuwa supporters wakubwa pia kwenye hili. Wamejitoa sana, wametoa wafanyakazi wao, wamekuja tumefanya nao usafi kwa pamoja. Wakifanya kama hivi tulivyofanya leo, kiukweli natia moyo sana. Kwa hiyo tunashukuru sana, na pia nisisahau kumshukuru mwenyekiti wangu wa Chama cha Mapinduzi ambaye ndio amewakilisha chama maeneo haya, ndugu Oswald Masuka. Amekuwa mstari wa mbele sana kwenye hili zoezi la usafi. Kila ninapotangaza kusema kwamba tutafanya usafi wa mwisho wa mwezi hajawahi kukosa. Lakini namshukuru pia wenye viti wangu wote wa serikali za mitaa, wajumbe ambao wamejitokeza, lakini wananchi, na pia namshukuru sana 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 mwenyekiti wa vijana wa jumuiya ya vijana Sume Safe amejitokeza na tumekuwa pamoja naye na wote walioshiriki. Mimi niseme tu asanteni sana na ninawapenda na ninafurahi kufanya kazi na nyinyi.
Okay. Labda swali langu la mwisho hapa. Kuna we ni mwanamke. Sasa hivi madaraka yako mikononi mwenu na sisi tuko bega kwa bega na nyinyi. Changamoto ambayo unaipata kuwaongoza wanaume, vijana, wa baba, changamoto ni nini hasa? Mtu angependa kushare hiyo experience yako unayoipata katika kazi zako.
Kipekee niseme kwamba nashukuru kwamba hata wanaume na wenyewe wamekuwa ndio supporters wakubwa wakitusukuma sisi kwenda kufanya kazi zetu. Kwa hiyo nisiseme kwamba kuna changamoto. Changamoto kwenye utendaji wangu mimi sioni, kwa sababu naona pia na wao ni watu ambao wananisaidia mimi katika utendaji wangu. Kwa hiyo kusema kwamba kutakuwa kuna changamoto kutoka kwa wanaume, kwa upande wangu sijakutana nalo hilo. Sana sana naona wao ndio supporters wakubwa. Yaani ukisema kitu na wao wako nyuma yako wanakusupport. Kwa hiyo niseme tu alipo mwanamke ujue nyuma kuna mwanaume anamsaidia, lakini pia alipo mwanaume ujue kuna mwanamke nyuma anamsaidia. Na tuseme wamekubali matokeo. Wewe unaona Mheshimiwa Rais Mama Samia Hassan Suluhu anavyofanya kazi. Kwa hiyo anaupiga mwingi mama na huku chini na sisi tunaiga, tunapambana. Kwa hiyo tuseme tu kwamba hakuna changamoto yoyote. Na wao pia wanajua kwamba lazima kuna mabadiliko ni lazima. Yaani haiwezekani ikawa asubuhi tu, lazima kuna mchana, kuna jioni. Kwa hiyo mimi niseme tu hamna changamoto yoyote katika uongozi wangu kwa wanaume.
Sawa. Shukrani sana, kutakia majukumu mema.
Asante sana.
Aya, sawa. Shukrani sana. Bana, tumemaliza zoezi letu la usafi siku ya leo ikiwa ni tarehe 26 mwezi wa pili 2022. Siku safi kabisa, murwa kabisa, tumezungumza na viongozi tofauti tofauti. Ni hapa katika kituo cha Africana na viongozi wameweza kuwasikia mengi ambao wamezungumza. By the way, karibu sana kuhakikisha unaendelea kuangalia Jambo Tanzania TV, lakini pia hakikisha una like kwa kupitia Mitandao yote ya kijamii, popote pale utakapokutana na link hakikisha una like ili mambo yawe mazuri zaidi. Bwana, usafi ni muhimu sana kwa kila mwananchi, usafi ni muhimu sana kwa kila mwanadamu ambaye anapumua, una pumzi zako safi. Kwa hiyo tunahimiza pia mazingira uliyoko wewe, unaweza pia ukafanya usafi, mambo yakawa mazuri zaidi. Mimi naitwa Jamal Hamza Saidi J Waladha Mikanda Mizari Hive MC, nyuma ya kamera mtu wangu wa matukio anaitwa Indostani mbali kabisa. Sasa ujue nini? Leo ni siku ya usafi, tunafanya mazoezi kidogo. Sasa nataka nikupe something special. Twende. Tunarudia tena. Bwana mtangazaji katika staili hiyo. Asante.